Nikaenda Simba ndo nishaenda, tunafanya sina kufanya kazi. Mimi mpira ajira, au sio? Mpira wangu ndo kazi yangu, au sio? Ndo nitegemea. Kwa hiyo kama nitabaki Azamu basi nitabaki Azamu, kama nitaenda Simba nitaenda Simba. Kwa hiyo hayo ni mapenzi yangu mimi mwenyewe yani. Kwa hiyo huwezi kuniambia niende sehemu fulani au niende sehemu fulani, ni mapenzi yangu. Bwana, mimi mapenzi yangu kubaki Azamu. Au mapenzi yangu sasa imefika wakati wa kwenda Simba.
Kumbe wachezaji
Huyo ni Feisal Salum Feitoto, Feilasufi wengi hupenda kumwita namna hiyo. Umepata kumsikiliza akizungumza vizuri kweli kweli mwenyewe. Mpira ni sehemu ya biashara, lakini kama atakwenda Simba amesema si vibaya, kwa sababu ni sehemu ya biashara na yeye kama mchezaji basi hayo ndio maisha yake. Niko na wachambuzi hapa studio, lakini kabla sijazungumza nao chochote, pia natamani turejee tena tumsikilize Feitoto, lakini muda tu huenda uruhusu.
Tunaweza tukamsikiliza.
Tukamsikiliza tena.
Tunaweza tukamsikiliza tena.
Steven Mapunda Garincha.
Ili tujiridhishe.
Sawa, hebu tumsikilize tena alichokizungumza Feisal Salum Feitoto, kisha tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili la kutazama Feisal Salum Feitoto wapi anaelekea, Simba au Yanga. Mengi yanazungumzwa, lakini pia na sisi tuko na ya kwetu ya kuyazungumza hapa studio.
Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba, tuseme kama mlezi wako ambaye alikutoa JKU akakupeleka Singida, baadaye akakupeleka Yanga akakutoa zawadi. Ametoa ushauri, amesema anafikiri ni muda sasa hivi wa kwenda wewe Simba Sports Club kwa namna ya kiwango chako inatakiwa uende Simba na baadaye uende ukamalizie Singida pale kama zawadi. Katika ushauri huo una kitu gani ambacho wewe cha kusema? Unafikiri ni muda sahihi wa wewe kwenda Simba?
Mtego Mbona kama mtego yani.
Waziri wa Fedha mlezi wako amezungumza hivi.
Niliona lakini wacha tuzungumzie mambo mengine kwa sababu
Zungumza, ni kauli kubwa hiyo ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
kweli unajua ni heshima kubwa sana kwa mheshimiwa, kanipa heshima kubwa sana. Mchezaji mpira anafanya kazi kokote kule. Umeona, haijalishi wapi, unafanya kazi kokote kule. Kwa hiyo kitokea mimi bwana kama nikaenda Simba ndo nishaenda, tunafanya sina kufanya kazi. Mimi mpira ajira, au sio? Mpira wangu ndo kazi yangu, au sio? Ndo nitegemea. Kwa hiyo kama nitabaki Azamu basi nitabaki Azamu, kama nitaenda Simba nitaenda Simba. Kwa hiyo hayo ni mapenzi yangu mimi mwenyewe yani. Kwa hiyo huwezi kuniambia niende sehemu fulani au niende sehemu fulani, ni mapenzi yangu. Bwana, mimi mapenzi yangu kubaki Azamu. Au mapenzi yangu sasa imefika wakati wa kwenda Simba.
Kumbe wachezaji huwa mnakuwa mna mapenzi ama ni pesa?
Hamna, mtu unaangalia maslahi yako na maisha yako kwa sababu ya maslahi kama imefika wakati wa kwenda Simba basi nitaenda, au sio?
Ndio maslahi yakiwa makubwa kweli.
Kama imefika wakati wa kubaki Azamu nitabaki. Lakini kama upo wakati wa kwenda Simba, basi hakuna kipingamizi, nitaenda tu.
Na huo wakati ndio umefanya labda mpaka sasa hivi labda Azam amekuletea mkataba au uongeze, umesema subirieni kwanza.
Sio nifahamu. Mchezaji kama mchezaji huwezi kupewa mkataba kwamba umebakisha msimu mwaka mmoja alafu ukapewa mkataba na timu yako. Kwa hiyo kuna maongezi fulani ambayo inaweza yanaendelea, si ndio? Au bwana muda fulani, au nimwambia bwana subirini mpaka muda fulani, si umenifahamu vizuri? Bwana ngoja nimalize kwanza, umenifahamu? Au kuna changamoto nyingine mpya umeona nje, umeona vizuri, nje ya Tanzania, au hapa hapa ofa, kuna ofa ambayo umeipata ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji, ni maamuzi yako, sio? Si umenifahamu?
Haya bana, umejiridhisha na umemsikia vyema kweli kweli Feisal Salum Feitoto. Shughuli ni nzito kweli kweli. Niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, afya yako ni njema kweli kweli, uzima upo na haulalamiki?
Ya, mimi niko vizuri. Yaani silalamiki, Mungu ni mwema kila wakati.
Ndiyo. Bana, bila kusahau niko naye hapa mzee wa Black and White anaitwa Lugano Israel Luga Boy.
Yes. Yeah.
Mambo yako vizuri, afya yako ni njema?
Namshukuru Mungu kwa neema aliyonipa, nina kila sababu na sina sababu ya kulalamika.
Ndiyo. Sawa basi, kupitia nyinyi natumaini leo tutawajuza watazamaji wetu kitu bora na chenye baraka ndani yake. Nianze na mwamba kweli kweli Steven Mapunda Garincha, baada ya kusikiliza kauli hii ya Feisal Salum Feitoto aliyowahi kuitoa kwa kinywa chake, ni ishara ya wazi baada ya kuigomea Azam FC kuongeza mkataba, kwa sababu taarifa hizi zimekuja ama kilichotufanya tukae studio baada ya kupata taarifa nyeti na muhimu kweli kweli kwamba Feisal Salum Feitoto amegoma, amekataa katu katu kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu ya Azam FC, na hiki alichokizungumza ni ishara wazi ya kwamba huenda hahitaji tena kuitumikia Azam, anasaka makombe.
Of course kuna dot nyingi sana za kukusanya katika hilo, Lakini tukirejea msimu mmoja nyuma, Feisal Salum alikuwa kwenye rada za Young African na kila kitu kilikuwa kinakwenda vizuri. Na nakumbuka hata mimi pia niliwahi kulisemea hilo kwamba msimu huu inawezekana Feisal Salum akavaa jezi ya kijani na njano akarudia maisha yake yale yale. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba kuna mabadiliko yakuja kutokea baada ya Azam kubadilisha benchi la ufundi. Alivyokuja Florent Ibenge ikaonyesha kwamba ameweka ugumu zaidi kwa kumhitaji Feisal katika benchi lake, kwamba anamhitaji zaidi aendelee kubaki katika klabu ya Azam. Na pia Azam wakaongeza zaidi dau na kuweza kusiliba Feisal Salum kuweza kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Azam. Kwa hiyo ikawa ugumu ipo hivyo, kwa dakika za mwishoni kabisa dili likaenda likavurugika na Feisal Salum akaendelea kusalia ndani ya Azam FC. Lakini ilivyokuwa tofauti zaidi kwa msimu huu, kuna viashiria vingi sana ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Feisal hayuko tayari kuendelea kusalia ndani ya Azam. Kwanza ukiangalia age yake aliyokuwa nayo kwa sasa, anahitaji kwenda kutafuta changamoto zaidi, kwa sababu mchezaji unapofika miaka 27, miaka 28 unakimbilia 30, bado hujakuwa na doti yoyote ya kimataifa, hususan katika makombe makubwa Afrika, inakuwa inakutengenezea wewe kari yako inakuwa katika njia ya miba sana.
Ndio.
Kwa hiyo anahitaji kuweza kutengeneza njia yake katika njia ambayo inakuwa iko very smooth. Kwa hiyo sehemu yake salama zaidi ni Young African. Kuna fact mbili ambazo wanazitumia yeye pamoja na management yake kwamba akienda Young African atakuwa amerudi katika mazingira ambayo atakuwa very comfortable na kuweza kutunza kipaji chake, kwa sababu ameishi Young African na aliondoka akiwa anapendwa ndani ya klabu Na ukiangalia kwa kasumba za hizi vilabu viwili Simba na Yanga, wachezaji tegemeo wanapoondoka wakiwa katika piki ya hali ya juu, ili waweze kushine lazima waweze kurudi katika maeneo hayo, kwa maana ya kwamba kwenda kupata ile comfortability na kuweza kupata support ya kutosha zaidi.
ya Yanga.
Na Young African inaonekana kabisa kwamba mwanzoni ilionekana wanaumia zaidi, wanamchukia, lakini kwa sasa wamekuwa hata wanapocheza dhidi ya Azam bado washabiki wa Yanga wanakuwa wanamshabikia Feisal Salum Feitoto.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tumeanza hapa na mwamba kweli kweli Steven Mapunda Garincha. Kwako Rugano Israel, wewe nini hasa macho unakiona kwenye hizi kauli za Feisal Salum? Mapunda Garincha amesema anaona kabisa kwamba huenda safari ya kurejea mitaa ya Twiga na Jangwani imekwiva kweli kweli, lakini mwenyewe ameitaja sana Simba kwenye hii interview na watu tuna connect dot kwamba huenda akarejea mitaa ile ile ya Kariakoo, lakini akabadilisha kidogo tu baada ya kwenda Jangwani akaenda Msimbazi, kwa mujibu wa hii interview ambaye alikwisha wahi ifanya mwenyewe.
Nitaka kupiga chafya lakini ngoja tuibane.
Bana, chafya haizuiliki. Ndio.
Kwa ajili ya afya. Mi binafsi nikimtazama Feisal Salum simuoni kuwepo ndani ya klabu ya Yanga. Kwa sababu gani sioni sababu ya kuwepo ndani ya klabu ya Yanga? Na mwenyewe pia alishawahi kuthibitisha hicho kitu. Akiwa na kituo kimoja cha habari ambacho alishawahi kukizungumza Feisal Salum, alisema siwezi kurudi kamwe ndani ya klabu ya Yanga mpaka aondoke Hersi Said.
Engineer
Engineer Said ameondoka, bado yupo?
Bado yupo.
Sasa tunataka kusema narudije tena Yanga.
Lakini taarifa za ndani kweli kweli zinaeleza Rugano, Engineer Hersi Said na Feisal Salum mambo yao yako shwari kweli kweli. Na mechi ya juzi tu hapa Engineer wameonekana na Feisal wakikumbatiana mikumbato mizuri kweli kweli baada ya mechi. Ndio maana watu wana connect dot kwamba huenda mambo yako vizuri. Yes.
Mi binafsi ninamwona Feisal Salum ugumu anaokutana nao uko katika engo kwanza ya yeye mwenyewe kuiboresha karia yake. Simba ndo sehemu ambapo ana uhakika sana wa kwenda kufanya vizuri kwa sababu Simba jinsi ambavyo wanavyocheza, umeelewa? Lakini ukiangalia kwa upande wa Yanga alishamaliza kila kitu, katengeneza heshima yake kwa kipindi ambacho amekaa ndani ya Yanga. Tunamzungumza Feisal Salum huyu ambaye kashafanya kila kitu ndani ya Yanga. Alimkalisha nje Aziz Ki, alifanya kazi vizuri na Fiston Kalala Mayele, kaweka namba nzuri ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ukizungumza kama ni DJ kashamaliza shughuli yake, watu wameshacheza na akatoka kwenye kwenye jukwaa wakati bado watu wanamhitaji endelee kucheza. Kwa nini ndo nasema ende Simba? Kwa sababu pia Simba wana uhitaji sana wa mtu wa design ya
Feisal Salum.
Feisal Salum.
Okay.
Anaondoka Azam FC. Lakini chaguo, mimi bahati nzuri nishawahi kuzungumza na upande wa familia ya Feisal Salum ambao mimi siwezi kuyaweka hapa mezani kuhusiana na matamanio ya Feisal Salum. Umeelewa? Unakumbuka kipindi kile cha mama yake Feisal Salum analalamika kuhusiana na chumvi
Na sukari, mwanae alikuwa anakula sukari Yanga Afrika.
Yes. Kipindi kile tulizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Feisal Salum na kuna ndugu yake mwingine pia nina ukaribu naye wa Feisal Salum. Yaani kuna watu pia ishaikuonaga, kuna baadhi ya interview ishaikufanyanaga nao kipindi cha nyuma. Feisal Salum akiondoka Azam kurudi Yanga, ugumu wake unaanzia kwa mazingira ambayo kayaacha Yanga. Umeelewa?
Okay.
Ya urahisi wa kwenda Simba ni maisha mengine ambako wataweka pesa alafu wanaenda kutengeneza utawala mwingine. Na kwa sababu wao wenyewe pia kwa upande wa Feisal Salum wanatamani kutengeneza jina la kijana wao likiwa kubwa. Endapo akirudi Yanga kiharibu, hata haitaonekana thamani tena. Si umeelewa?
Na kupata uzuri.
Lakini akitoka kienda Simba akiharibu, heshima ya Yanga itadumu. Si unanisoma?
Na kupata uzuri.
Lakini akienda kutengeneza ufalme Simba, atakuwa ametengeneza ufalme katika miamba hii miwili.
Miwili.
Na mpaka sasa mimi ninachokijua, Feisal Salum aendi Yanga, anaenda Simba. Kwa sababu gani? Mazingira ambao waliyatengeza Simba toka muda mrefu, kikwazo kilichotokea kilikuwa ni kuvunja mkataba. Mpaka sasa hivi kinachozungumzwa ni ule mkataba wa awali. Unajua Yanga waliweka kikwazo kwenye mkataba wa Feisal Salum kwamba endapo akitaka kuondoka Azam akiwa ndani ya mkataba wa Azam, chaguo la kwanza ni nini? Iwe ni Yanga.
Yanga.
Ikitokea timu nyingine inayomhitaji Feisal Salum lazima afanye 1 2 3. Ule mkataba wa kwanza ambao Yanga aliweka ulishaisha. Sasa kuna namna ambavyo watu walikuwa wanataka kutengeneza kuangalia sheria na taratibu zinasemaje mara baada ya kuongeza mkataba mwingine. Kumbuka aliongeza mkataba
Yes, lakini mkataba huu aliouongeza si kwamba amesaini mkataba mpya, ameongeza mkataba kutokana na ule mkataba ambao upo. Kwa hiyo bado makubaliano ni kwenye mkataba ule ule ambao aliusaini kutokea Yanga kuja Azam FC kwa wanawalambalamba waoka mikate ya jiji, matajiri wa pale Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam.
Sasa kitu ambacho mimi nasema kwa nini ataenda Simba, Mo Dewji alijaribu kufanya jitihada msimu uliopita ya kumtaka Feisal Kipindi hiki ni kipindi ambacho Mo Dewji anataka kuutengeneza ufalme ndani ya klabu ya Simba.
Simba. Salum. Sawa.
Huku ufalme ukiwa unamong'onyoka. Sio kama unaelewa
Na kupata uzuri Lugano Israel.
Kwa hiyo jitihada ambazo zinafanyika sasa hivi na tetesi ambazo nimezisikia sasa hivi ni kuhusiana na Feisal Salum. Wakati wowote na wasaa wowote inawezekana mazungumzo kati ya Simba na Azam yameshafanyika kwa sababu washazungumza, walishindwa kukamilisha. Sio unakumbuka msimu uliopita tulizungumza, walishindwa kukamilisha kwa sababu waliongeza mkataba mwingine. Kulikuwa na vikwazo. Kwa vikwazo kama vimerekebishwa tu, anaenda Simba.
Anaenda Simba.
Kiwango cha kwenda Simba mimi ni asilimia zaidi ya 50. Kwenda Yanga ni asilimia 20.
Sawa.
Labda geuke tu kwa
Steven Mapunda Garincha, umempeleka Feisal Salum Fei Toto moja kwa moja ndani ya klabu ya Young Africans, ile ya kwamba mchezaji mwenyewe amezungumza kwamba yuko tayari atakwenda Simba kwa ajili yeye ni mfanya biashara. Nini hasa ambacho kimekupatia ujasiri na nguvu hiyo ya kumpeleka Feisal Salum Fei Toto ndani ya klabu ya Young Africans pale mitaa ya Twiga na Jangwani?
Unajua Feisal alichokifanya kwa sasa hivi, wachezaji wetu wamejitahidi sana kuweza kutengeneza kitu kinaitwa marketing, na lazima uweze kutengeneza suspense katika biashara. Na ndicho anachokitengeneza Feisal Salum Fei Toto. Kwamba akitengeneza direct situation kwamba naenda Yanga, ina maana ule mvuto wake unaweza ukawa sio mkubwa sana kama vile ambavyo akidiverge kwamba nakwenda Simba au naizungumzia Simba alafu nakwenda Young African. Kwa hiyo hii pia ni marketing strategy ambayo inatengenezwa kati ya management ya Feisal Salum lakini pia na management ya Young African.
Na ukiangalia huko nyuma Young African walikuwa wakizungumzia sana kuhusiana na ujio wa Feisal Salum, lakini ukiangalia kwa kipindi hiki Young African wamekaa kimya. Na mimi nachokupa nakupa zile ambazo zipo chini ya carpet ndani kabisa, na marafiki zake ambao walikuwa wanacheza pamoja walikaribishana katika klabu ya Yanga, sasa hivi pia wameanza kuto kuvumilia na kuanza kutoka kuanza kumpa makaribisho ndani ya malisho yake ya zamani. Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kwamba Feisal lazima atakwenda kufurahia zaidi maisha akiwa ndani ya Young African, na ni kasumba za mpira wetu wa Afrika Mashariki hususan Tanzania. Ukimwangalia Clatous Chota Chama alitoka Simba alikwenda Young African, hakuweza kung'aa. Aliporudi Simba wanaanza kuona amekuwa tumaini kubwa na tegemeo kubwa zaidi, na ndivyo ilivyo kwa Feisal Salum kwamba anapotoka Azam anapokuja klabu kama Young African atakuwa anang'aa zaidi. Kwanza ukiangalia ule msimu ambao Aziz Ki anakuwa MVP, anakuwa top scorer. Ukiangalia kwa kipindi kile kama angeweza kubaki ndani ya Young African, angekuwa na timu yenye misuli mikubwa kama Young African, lazima katika hilo kimojawapo angeweza kuchukua.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia hata pressure ya kuzidiwa magoli na Stephane Aziz Ki, ukiangalia ni kwa sababu ya ukubwa wa Azam na ukubwa wa Yanga, utofauti wake ulipo. Lakini kwa sasa hivi akija akipata timu kama Young African ambayo ameshaishi katika viunga vile, amesha connect dot katika mazingira mazuri zaidi na kuweza kuifikisha katika maeneo makubwa, atakuwa na maisha mazuri zaidi kuliko akienda Simba, kuliko akisalia ndani ya Azam FC. Lakini pia nikupe tu hii kwamba anarudi Young African kwa makubaliano kwamba atacheza msimu wa kwanza ndani ya Young African, lakini katika msimu wa pili ikitokea ofa ya kutoka nje ya Tanzania awe tayari kuruhusiwa kuweza kwenda nje ya Tanzania, na ndio hiyo hapo katika mazungumzo ya kukubaliana katika makubaliano yao kwamba atakuja kucheza ndani ya Young African msimu wa kwanza ambapo ana uhakika wa kucheza CAF Champions League, na akishacheza ikitokea anapata ofa ya kwenda nje ya nchi basi asizuiliwe, kwa sababu kwa sasa hivi mkataba wao wa mwanzo na Young African umetamatika wa kile kipengele kigumu kwa upande wake, na sasa hivi atakapoenda kusaini, maana yake kwamba anakwenda kukubaliana kwamba atakapocheza msimu mmoja ndani ya Young African, ikitokea imetokea ofa nzuri nje ya Tanzania au nje ya bara la Afrika, basi aruhusiwe kuweza kwenda ili aweze kutumikia katika malisho mapya.
Bana, shughuli ni nzito kweli kweli, na bado tunaendelea hapa kutazama Young Africans na Feisal Salum Toto, huku Simba ikiwa inatajwa kwa ukaribu kweli kweli kunyaka saini ya mchezaji huyo wa Kitanzania kutoka pale kwenye marashi ya karafuu visiwani Zanzibar. Lakini nikwambie tu wakati tunaendelea hapa nguvu kubwa bwana tunaipata kutoka kwao hatari kweli kweli. Unahitaji gari zuri la kuhakikisha maisha yako yanabadilika, basi tuone bwana, tuone Britannic Autocar. Sisi ni wauzaji wa magari aina zote na magari pia tunaagiza kutoka nje ardhi ya Tanzania, kwa maana ya Japani na kwengineko. Tupigie simu kupitia nambari zetu za simu ambazo zinapita hapo chini ili tuweze kukuagizia gari ya ndoto yako kwa gharama nafuu mno. Na uzuri wake sisi bwana tunakupatia gari ambazo hazijatumika kwa muda mrefu, bodi inakuwa imesimama lakini pia unapata kila kitu kwenye ubora wa hali ya juu. Nikwambie tu Britannic Autocars hatuna wa kufananishwa naye, kwa maana sisi tunaendelea kukupa kilichokuwa bora bora zaidi, lakini pia tunakupa ushauri aina ya gari ambayo unaitaka na wapi unakwenda kuitumia. Tunauza magari yote, yani yale magari ya kazi, lakini pia magari kwa ajili ya matanuzi na yale magari kwa ajili ya kufanyia biashara. Kwa hiyo utakavyokuja ndivyo ambavyo tutakupokea. Wengine watakuuzia kwa sababu wanaitaka pesa yako, lakini sisi tunakupatia ushauri pia ili uweze kufurahia maisha yako. Bora tofauti hapo eh. Lugano Israel, kwenye uhalisia unamwona anakwenda wapi Feisal Salum?
Yes.
Yani wapi ni sehemu sahihi kwake, namaanisha hivyo, japokuwa kwenye uhalisia wako umesema Simba na nafasi kubwa, lakini wapi kwake panaweza pakawa ni sehemu nzuri? Kwa sekunde chache sana, muda wetu umekwisha.
Yes, kwa sababu najua atakuwa anahitaji sana makombe Feisal Salum. Kwa makombe kwa sasa Yanga ndo wana DNA ya makombe. Anawezekana akashawishika sana kwenda kwenye klabu ya Yanga. Lakini sehemu ambako huenda akaenda kufanikiwa zaidi inawezekana ni Simba, kwa sababu unaweza ukapata makombe lakini ukawa na wakati mgumu wa kupata nafasi ya kucheza.
Sawa.
Lakini unaweza ukawa upati makombe lakini ukawa nafasi ya kucheza na ukatengeneza ufalme. Simba, ufalme wa Simba bado una hang hang, hauna mwenyewe. Feisal Salum akienda pale Simba inawezekana akaenda akapata ufalme ambao Utamweka kuwa juu zaidi kwa sababu kashatengeneza akiwa Yanga, ameenda Azam, akienda Simba, Simba watajua tumeshampata mfalme anayestahili kukaa hii sehemu. Kwa hiyo thamani ya Feisal Salum, akitaka thamani halisi yenye ubora wa juu kabisa, akienda Simba, na tayari Simba na watu ambao wanaweza kumsaidia kutengeneza nafasi ya kufunga sana. Unajua kwenye nafasi ya kiungo wa namba 10 kwa upande wa Simba au namba 8, Simba hakuna mtu anaweza akamweka Feisal nje.
Bench, okay.
Umeelewa?
Yes.
Kwa akienda pale kwenye ile nafasi zile zitakuwa tayari amejise cement. Na ile nafasi kwa jinsi anavyocheza Feisal Salum inawezekana akafunga magoli mengi sana. Libasse Gueye huku kuna Anicet Oura, kuna kina Chama wanasaidia na majukumu pale, na zile ambazo wanafanyaga zile delay to the box, inawezekana akafunga magoli mengi sana. Kwa hiyo naamini sehemu ambapo panaweza akamfaa zaidi kwenda kuchukua makombe ni Yanga, lakini sehemu ambapo anamfaa zaidi kutengeneza ufalme ni Simba. Atachagua yeye, na naamini kwa sasa hivi Mo Dewji tayari kuna namna ambavyo kashaanza kuseti mipango yake kumchukua, kwa sababu msimu uliopita tulizungumza na kuna sehemu za ndani zilizungumza kwamba kuna sehemu alifikia walikwama kwa sababu Azam aliweka bei ya juu sana. Sasa hivi amebakiza msimu miezi michache tu, si ndio? Na muda mchache inawezekana Azam akakubaliana kwa bwana, imenatosha sasa tuachane naye. Sasa jukumu linabakia kwa Azam mwenyewe. Je, wataachana naye? Watakuwa tayari kuachana naye au watakaza fuvu? Manake haki kubwa iko kwa upande wa Azam kumwachia. Kama Azam wasiposema tumwachii, manake achiwi. Umeelewa? Lakini naona nafasi nzuri kwa Feisal yeye mwenyewe kwanza anaweza kaenda Simba kwa sababu huku kwa Yanga ashamaliza kila kitu.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea hapa kulizungumza swala hili la Feisal Salum Feitoto. Ni zito kweli kweli, lakini naendelea kukukumbusha bwana, naendelea kukuambia kwamba kama unahitaji gari nzuri bora bomba na ya kisasa, tuone sisi hapa. Sisi ndio sisi, wengine wanaiga tu, na sisi tunakupatia kilichokuwa bora zaidi. Na kwa sasa tumesema kauli yetu mbiu, hatutaki pesa, tunataka sifa. Ni akina nani hao? Ni Britannic Auto Cars, mabingwa wa kuuza gari aina zote, zile zote unazozitamani zinapatikana hapa. Tunaagiza kutoka Japan na kwingineko, lakini pia unapata gari nzuri yenye ubora wa hali ya juu. Gari zetu hazijatembea kwa umbali mrefu, unapata gari mpya kabisa ikiwa kwenye ubora wa hali ya juu, sio zile za kuzipampu pampu zinatoka Tandale wapi. Sisi tunakupa kitu bora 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 kuwahi kutokea. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini kwenye tangazo letu, lakini nikwambie tu ya kwamba unaweza pia ukafika ofisini kwetu kwa ajili ya maelezo na ushauri zaidi. Na sasa tumesema kwamba hatutaki pesa, tunataka sifa. Njoo tukupatie kilichokuwa bora zaidi kwa gharama nafuu. Jina langu naitwa Cisco, itosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Lakini Fei atakwenda wapi, Simba au Yanga? Ni swala la muda. Tayari ameshagoma kuongeza mkataba Azam. Wapi anaelekea? Ni kitendawili hiko. Bye bye.